Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribisha kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe rafiki yangu unayenisikiliza popote pale ulipo duniani. Leo tunaenda kuangalia kwamba ili uweze kumgusa Mungu na aweze kuonekana kwenye maisha yako, kuna mambo makuu matano lazima uyazingatie. Lazima tujue kwamba kwenye safari ya kumtafuta Mungu, kumtumikia Mungu na kuwa karibu na Mungu, kuna namna mbili za kuweza kumgusa Mungu. Tunaweza tumguse Mungu na achilie baraka na neema juu yetu, lakini pia tunaweza tutafute kumgusa Mungu kwa ajili ya uangamivu wa maisha yetu wenyewe. Ukichukulia mfano Nebukadreza alivyotafuta kumgusa Mungu, alijiinua, ndio maana akaja akashushwa na kupelekwa polini kula majani kama wanyama wa kondeni. Lakini pia Lusifa au shetani mwenyewe alivyotafuta kumgusa Mungu na kujiinua juu ya Mungu, aliangamizwa akarushwa chini pale vita ilipotokea mbinguni. Malaika Mikaeli na malaika zake wakamrusha shetani chini kuzimu, na sehemu yake haijawahi kuonekana. Kwa hiyo kwenye safari ya kutaka kumgusa Mungu lazima ujue unatumia mbinu gani. Lakini kuna watu ambao baadhi walitafuta kumgusa Mungu na kweli akaonekana. Bwana wetu Yesu ameonekana kwa utukufu kwa sababu amekuwa mnyenyekevu. Mungu anahitaji watu wanyenyekevu na wachukia watu wenye kiburi. Daniel alivyotafuta kumgusa Mungu aliweza kuonekana Mungu. Lakini hawa kina Meshaki, Abednego waliweza kumwona Mungu. Daudi kwa kujinyenyekeza na utii wake ameweza kumwona Mungu. Kwa hiyo kuna watu wengi wamemwona Mungu, Paulo na Sila wakiwa gerezani, lakini pia Petro akiwa gerezani. Watu mbalimbali ambao wametoa mili yao, maisha yao ili kumtafuta Mungu kwa roho na kweli na kwa unyenyekevu, wamemwona Mungu. Sasa nataka nikufundishe ili umpate na kumwona na kumgusa Mungu kwa njia sahihi, uzingatie mambo gani? Cha kwanza, lazima utafute nguvu ya kweli. Lazima uwe na nguvu ya kweli. Nguvu ya kweli ni nguvu ya aina gani? Si nguvu feki, si nguvu ya kugoshi, si nguvu ya kutafuta kwa waganga au nguvu unayoitafuta kwa nguvu yako mwenyewe, bali ni nguvu inayotoka juu. Ndio maana Roho Mtakatifu alipowashukia wanafunzi wa Yesu walienda kumtangaza na kuwa mashahidi. Lakini Roho Mtakatifu anapokushukia unakuwa shahidi, kwani anakupa taarifa zote zinazomhusu Bwana wetu Yesu. Nataka nikwambie, ili uweze kumgusa Mungu na Mungu aweze kuonekana kwenye maisha yako, tafuta nguvu ya kweli ya Mungu. Lakini cha pili, amani. Unapokuwa na amani katika Kristo utaweza kumgusa Mungu. Watu wengi ambao hawajatulia, watu wengi ambao hawana amani, siku zote wanateseka, siku zote hawawezi, kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye anahitaji mtu mwenye moyo uliotulia, moyo uliovunjika na kupondeka, moyo ambao hauna mashaka, hauna wasiwasi, bali una amani. Nataka nikuulize wewe, ni lini utajenga amani ndani yako ya kumwamini Yesu na kuwa tayari kujitoa? Maisha yako umeyapoteza kwa kuwa na presha ya mambo ya duniani. Maisha yako yameharibika kwa sababu umekuwa na tamaa isiyo iliyopitiliza. Umekuwa ni mtu ambaye hujatulia, una mashaka, una hofu na wasiwasi. Unapotafuta amani ya Kristo, jua unatafuta mafanikio na nguvu kubwa. Maisha yako hapa duniani lazima ujue kwamba unapoachiliwa amani, maisha yako yanabadilika. Angalia mama aliyetokwa na damu miaka 12, kusoma kitabu cha Marko 5:25 mpaka 34, tunaona Yesu mwenyewe anamwambia nenda kwa amani. Kwa hiyo amani ya Kristo inakufanya ufanikiwe kirahisi. Amani ya Kristo inamfanya Yesu awe ndani yako. Lakini kitu cha tatu ni imani, maana maandiko anasema ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza 5 Na kuendelea anakuambia, na asiye na imani ni kama makapi yanayopeperushwa na upepo. Asiye na imani ni kama mawimbi ya bahari yanayopeperushwa na upepo. Asiye na imani ni mtu ambaye anaweza kula mboga moja na wakati angeweza kupata mboga zote. Kwa hiyo imani ni nini? Ukisoma Waebrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini maandiko pia yanasema imani huja kwa kusikia, lakini kusikia huja kwa neno la Kristo. Hakuna sehemu yoyote, wakati wowote, dakika yoyote utakuwa na imani nje ya neno la Mungu. Utakuwa na imani. Kwa hiyo mawazo, fikra, hisia zote unazozijenga nje ya neno la Mungu, zile sio imani. Yale ni mawazo, zile ni hisia, zile ni fikra tu, lakini si imani. Imani lazima ije kwa kusikia neno la Kristo. Imani ni kuamini kile Yesu alichosema na kukifanya, hata kama muda mwingine una mashaka, una wasiwasi, una hofu kama haitowezekana, wewe anza kuamini tu. Imani ni password, imani ni ufunguo, imani ni kusema inawezekana pale ambapo unaona umechoka, umekata tamaa, unaona hauwezi. Imani ni kusema kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Imani ni kusema kwamba nitapata mtoto hata kama umetolewa kizazi. Imani ni kusema nitapona ugonjwa hata kama madaktari na madaktari wamekwambia utopona. Imani ni kusema kuanzia leo nitaishi maisha ya furaha hata kama unapitia majanga. Imani ni kusema nitamaliza madeni kirahisi hata kama leo umezingirwa na madeni na dunia nzima inakudai. Lakini unachotakiwa kujua, Mungu ametwaa udhaifu wetu, na kwa kupigwa kwetu, kwa kupigwa kwake tumepona. Soma Isaya 53 kuanzia mstari wa kwanza. Nataka nikwambie wewe unayeteseka, anza kuamini, anza kujenga imani kwamba yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Lakini nne, ni lazima uwe na moyo wa shukurani. Yesu anawapenda watu wenye shukurani. Yesu kwenye harakati zake zote za ukombozi wa wanadamu kwenye kipindi chake cha hapa duniani alikuwa akishukuru kila wakati. Kwa nini? Kwanza tunaangalia kwenye ishu ya mikate. Watu wanakuwa hawana chakula, wakawa hawana mikate. Lakini Yesu baadaye ya kulalamika kwamba Mungu, ona umati huu mkubwa, tutawalisha nini? Alisema asante Mungu, kwani wewe ni Mungu utupaye chakula. Lakini pia Mungu akasemaje? Tunakushukuru Mungu, kwani uliwaficha haya watoto wachanga na kuwafunulia, waficha watu wenye hekima na kuwafunulia watoto wachanga. Kwa hiyo safari ya Yesu Kristo kila mahali alikuwa anashukuru. Hata kwenye kumfufua Lazaro hakuanza kukemea shetani, hakuanza kukemea pepo, bali alimshukuru Mungu na kumwambia jioneshe kwamba wewe ni Mungu unayeweza. Kwa nini? Kwa sababu alijua siri pekee ya kumgusa Mungu ni kumshukuru. Ndio maana hata ukisoma Zaburi ya 100 anakwambia ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Kwa maombi unayoyaomba kama hayana shukrani, hayatangulizi shukrani, ndugu yangu, unapoteza muda. Kwa sababu Mungu ili uweze kumgusa lazima uwe ni mtu wa shukrani, lakini pia uwe ni mtu wa kuomba msamaha, kwa sababu sisi wote tumetenda dhambi na tumepoteza utukufu wake. Lakini mwisho kabisa, tano, lazima ujue kwamba Yesu ndo umtangulize kwa kila safari ya maisha yako. Kuna watumishi wengi leo wanajiinua wao, wamegeuka ni miungu watu, wamegeuka na wamewafanya watu waanze kuabudu. Lakini leo nataka nikwambie, unaporejesha utukufu kwa Bwana wetu Yesu, unapomtanguliza yeye, unapomuinua yeye, anapokuwa ndo sosi ya kila kitu kwenye maisha yako, unapomtangaza yeye moja kwa moja, kuna possibility kubwa ya kuzidi kuinuka, possibility kubwa ya kuzidi kumpendeza. Hebu angalia, shetani alikuwa ni malaika, lakini kwa sababu ya kutaka yeye aonekane akajenga kiburi, akajenga majivuno, akajenga ukaidi. Na wewe unapokuwa ni mtumishi wa Mungu, unapokuwa ni muumini, lakini unatembea katika njia ya kutaka wewe ujitangaze wewe kuliko Bwana wetu Yesu, unapoteza muda, utakosa mwelekeo na utaanguka kirahisi. Leo badilisha fikra, mawazo, hisia zako. Zingatia kufanya haya matano, na kupa uhakika moto wa maisha yako utawaka, nguvu ya Mungu itaonekana kwenye maisha yako na utaanza Kuishi kwa mafanikio makubwa. I love you so much. God bless you. Kuna vitabu, kuna ushauri. Yesu anakupenda, anataka kukutumia kwa viwango vingine.